Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka kushirikisha neno. Amen. Mbegu ya Bwana, mbegu ya Bwana huzaa. Haleluya. Na pia mbegu ya Bwana itazaa. Huzaa manake ni tabia, ni kanuni hiyo. Lakini Mungu amesema mbegu ya Bwana, aliniambia mimi mbegu ya Bwana itazaa. Manake iko mbegu niliyoifanya kuwa ya Bwana. Kwa hiyo alikuwa ananitia moyo kwamba nisiwe na wasiwasi, itazaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mbegu ya Bwana itazaa. Na mimi nakuja kukufundisha wewe sasa kwamba mbegu ya Bwana huzaa. Hiyo ni kanuni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mbegu ya Bwana huzaa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siendi kwenye somo la asubuhi ya leo. Tulikuwa na somo zuri asubuhi ya leo. Amen. Haleluya. Lile lilikuwa ni somo ambalo wakati naabudu hapa Bwana akanipa hapo hapo, akaongea pa. Kwa hiyo lilikuwa ni somo la wakati. Basi Bwana akitoa kibali nitafanya siku nyingine, ila nakuja na somo lingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wale wa ibada ya Kiingereza basi watakuwa wamefaidi hilo. Amen. Si wanawaambiaga jamani, njooni toka asubuhi. Tulikuwa na somo zuri asubuhi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kwa kuwa manabii wapo kimya, hawajaniambia kwamba Bwana anataka somo lile lile, basi mimi nakwenda na somo la mbegu ya Bwana huzaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wapendwa, tutambue jambo moja. Huu ni mwaka wa udhihirisho wa nini? Udhihirisho wa nini? Wa matunda. Amen. Ni mwaka wa matunda. Ni mwaka wa kupokea, kuyachuma matunda, kuyaona. Amen. Tumesema ni mwaka wa udhihirisho wa matunda ya agano la baraka. Agano ni neno ambalo Bwana ameahidi kutenda. Amen. Sasa agano maana yake nini sasa? Kama agano linazaa matunda, maana yake agano ni mbegu. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Unajua Mungu akikupa neno, kuna wakati akikupa neno, mfano amekupa neno la mwaka. Huko mbele unaona kuna maneno yanakuja, baadaye unapoyatafakari unaona kumbe kuna connection. Sasa hapa tunatafakari kwamba mbegu ya Bwana huzaa. Baadaye ukija pia amekwambia kwamba agano lake litazaa matunda ya agano. Agano la Bwana litazaa matunda. Tutayaona matunda yanazaliwa na agano. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tumeona hapa ujumbe wa mwaka mpya ulikuwa unasema nini? Jamani, si niliwasomea hapo wiki iliyopita kwamba tutashuhudia agano linazaa mavuno ya roho za watu. Unaona, tulikuwa tunatumia neno agano litazaa. Ndivyo Bwana alivyoniambia, agano litazaa roho. Amen. Tutashuhudia agano likizaa makanisa. Kwa agano linazaa. Alafu ingine tutashuhudia Bwana, tutashuhudia Agano likizaa fedha na mali, ni agano linazaa. Haleluya. Agano, tutashuhudia agano likizaa familia na kuzijenga, likizaa urafiki, likizaa mahusiano, likizaa ndoa. Amen. Haleluya. Likizaa shalom ya Bwana. Agano likizaa watumishi. Amen. Likizaa misingi ya huduma za nje na kimataifa, na likizaa nguvu za Roho Mtakatifu katika kanisa. Sasa hiyo neno tumelitumia ile tarehe 1 mwezi wa kwanza kwamba agano la Bwana tutaliona linazaa. Amen. Lakini tumekuja nafikiri mwezi wa 7, siku nimelala nimeamka na sauti tu inaniambia mbegu ya Bwana itazaa. Bwana asifiwe sana. Naamshwa na neno sauti, mbegu ya Bwana itazaa. Nikashtuka, mbegu ya Bwana itazaa. Bwana alikuwa ananijibu kwa sababu kuna wakati unaona muda unaenda sana na kuna vitu ambavyo Bwana aliahidi hauvioni. Amen. Alafu unaona kuna mbegu tumepanda. Amen. Kuna tumepanda mbegu hii, tumepanda hii, tumekuwa waaminifu kwenye zaka, tumekuwa waaminifu kwenye nini? Waaminifu kwenye malimbuko, tumekuwa waaminifu kwenye kile. Tumepanda mbegu zingine ambazo Bwana amesema nasi katika maisha. Alafu tunaona Mungu yuko kimya. Nilikuwa namuuliza siku moja, ndio Bwana akasema mbegu ya Bwana itazaa, maana yake sio ya kwangu tena. Amen. Alichoniambia nitoe au alituambia kama kanisa tutoe, tulipokubali ile ilikuwa ni mbegu yake yeye, yeye ndio aliipanda. Amen. Atahakikisha itazaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo asubuhi nikiwa naomba na kutafakari swala la mbegu kuzaa, Bwana ameniambia kwamba agano lake ni mbegu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa naona kuna connection kwa sababu agano linazaa, na agano ni neno la Mungu. Agano ni ahadi ya Mungu ambayo ameisema. Kwa hiyo agano ni mbegu ambayo inataka udongo mzuri ipate kuzaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Agano ni ahadi ya Bwana. Amen. Ni neno ambalo Bwana ameagana nasi. Tunasema hapa covenant, Bwana amekutana nasi. Amekutana nasi, ametuahidi vitu. Amen. Haleluya. Ametuahidi vitu, ametupa vitu. Na akakutana nami tena akasema mbegu yangu itazaa. Leo akasema agano lake ni neno lake, ni ahadi yake, hiyo ni mbegu ya Bwana. Haleluya, lazima itazaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Mbegu ya Bwana itazaa. Agano la Mungu aliyosema nasi ni mbegu, linataka udongo mzuri lipate kuzaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Oh Baba, nakushukuru Jehova. Asubuhi nilikuwa namwambia Bwana, mimi sitaki kuchunga kanisa ambalo halina matunda, yaani halina mabadiliko. Unajua agano linapokuja, kwa nini Mungu anaahidi? Ni kwamba anataka kuleta mabadiliko kwenye maisha ya mtu, kuleta mabadiliko. Unajua akisema kwamba nitafanya hivi, alipomwambia Ibrahimu utakuwa baba wa wengi, maanake agano linataka kuleta kitu kipya ambacho hakipo kwenye maisha ya Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alipomwambia Ibrahimu nitakubariki, baraka maana yake inaleta maisha mapya, inaleta mtazamo mwingine wa kimaisha.
Ambayo hayapo kwa wakati ule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Alipomwambia Ibrahim, nitalikuza jina lako, manake jina la Ibrahim lilikuwa halijakuzwa bado. Leo hii hakuna mwanadamu asiyesikia jina la Ibrahim duniani, hakuna. Bwana asifiwe sana. Manake Mungu alilistawisha lile jina liwe ya heshima, liweze kufanyika baraka kwa wengine. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo agano linatafuta kuleta changes. Hebu na wewe tunaongea kidogo Kiingereza, sema changes. Mbona sisikii? Sema changes. Changes, mabadiliko. Sio kila wakati mabadiliko, kwa Mpemba huku. Saa nyingine kusema Kiingereza kidogo. Haleluya. Tembea na roho wa utofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Agano linataka lilete nini? Changes. Andika, weka pale chumbani kwako. Agano litaleta changes. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nasikiliza kiclip fulani jana nikiwa kwenye ndege. Jana nilikuwa narudi kutoka Mwanza. Tumeondoka kule saa 12 kasoro 5 hivi. Tumetoa hapa kwenye saa 2 kasoro hivi, kama kasoro 20, saa 1 kama dakika 40 hivi. Sema 45 tulikuwa tumetoka. Wakati tunakuja nikiwa kwenye ndege nilikuwa nasikiliza ka clip fulani. Sasa kidogo kwenye baadhi ya maneno aliyosema, anasema hizi dini hizi, dini ya kwanza ambayo ina wasomi wengi, yani kwa asilimia, amen, ni dini ya Kiyahudi. Amen. Wayahudi wamewekeza sana katika kuwafunza watoto, amen, au kuwaelimisha, kuwapeleka shule. Wakasema ya pili ni Wakristo. Amen. Ya tatu sijui, maana hawajasema, wamesema tu Wakristo wanafuatia kwa kuwa na wasomi. Amen. Yaani ukichukua idadi yote ya Wakristo alafu uangalie masuala ya kishule, wanafuatia kwa kupeleka watoto kwenye elimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ndio maana madhabahuni saa ingine tunaongeaga Kiingereza kidogo, tunajua kwamba wanajielewa elewa. Amen. Haleluya. Kwa hiyo agano la Bwana linaleta nini? Mbona wachache? Agano la Bwana linaleta nini? Changes. Haleluya. Linaleta mabadiliko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Kwa Mungu akikutana nawe akikuahidi, maana yake ana mpango wa kubadilisha maisha yako mbele. Amen. Haleluya. Akikwambia nitakupa uzao, maana yake ana mpango wa kuleta sura mpya kwenye nyumba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Akikwambia nitakupa hiki na hiki, maana yake anataka kuleta vitu vipya katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake nini? Agano linafanyika kuwa mbegu, linakwenda kuzaa vitu vile vilivyoahidiwa. Vitu vilivyoahidiwa, hayo ni matunda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hayo ni matunda. Sema matunda. Agano linaahidi matunda kwa sababu lenyewe ni mbegu. Sasa ili matunda yatokee, hebu weka vizuri hii mbegu, ipe mazingira mazuri ya kuzaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa kwa kuwa agano ni mbegu, tutaangalia mifano ya mbegu ya Bwana ambayo ilizaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwanza nitakwenda kwenye Luka sura ya 5. Luka sura ya 5. Haleluya. Mstari wa kwanza.
11. Luka 5:1-11. Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu. Wakisikiliza nini? Wakisikiliza nini? Neno la Mungu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema, alimwambia Simoni. Hapo ndipo mbegu ya Bwana inapoanza hapo. Haleluya. Biblia inasema alipomaliza kunena haya maneno alikuwa anafundisha. Sasa inakuja mbegu ya inakwenda kwa mtu specific. Bwana asifiwe sana. Sasa amemaliza kunena, akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Wapendwa, hiyo ndio mbegu ya Bwana. Amen. Tweka mpaka kilindini kwenye maji marefu, ushushe nyavu zako uvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako. Sema kwa neno lako. Lakini kwa neno lako, maana yake ile ni mbegu sasa. Amen. Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Haleluya, haleluya. Walipofanya hivyo wakapata samaki wengi mno, nyavu zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simon Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Yesu ni mpanzi. Amen. Amerusha ni mbegu ambayo ni neno. Amen. Kwa Simon Petro anamwambia nenda kwenye kilindi pale cha maji, alafu shusha nyavu utapata samaki. Petro anawaza kazi kubwa aliyofanya usiku haikuzaa matunda, lakini Bwana anamwambia mbegu yangu mimi itazaa. Bwana asifiwe sana. Mbegu ya Bwana itazaa. Petro akasema mimi nafanya hivi kwa sababu ya neno lako tu, la sivyo nisingefanya. Mimi ni mvuvi mzoefu, nimefanya hii kazi miaka nenda rudi, ni mtu mzima, tumefanya kila utaalamu, hatujakamata samaki usiku. Sasa kinachonifanya nirudi na nyavu nimeshaziosha, ziko safi, wewe unaniambia nirudi nikazishushe tena. Na kuheshimu wewe tu Bwana, naheshimu unachokisema tu, kwa neno lako nitashusha nyavu, la sivyo nisingeshusha. Alipotii alipata mbegu ya Bwana ikazaa, akapata samaki wengi, wakashindwa mpaka kuwaburuza, wakaomba msaada. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, mbegu ya Bwana itazaa. Inachohitaji ni udongo mzuri.
Katika mazingira manne, lakini mazingira yale, ile ya nne iliangukia, ni mbegu iliangukia kwenye udongo mzuri. Amen. Udongo ambao ulisapoti, ulilipokea ile neno, nalo neno likapata kuzaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Petro anafanyika kuwa udongo mzuri, ukapokea ile mbegu ya neno, lile neno likazaa matunda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapo kati yetu hapa maisha yao hayazai kwa sababu nini? Neno liliangukia kwenye udongo mzuri. Kila wakati tuna doubt neno. Amen. Hatulipi nafasi ya kuzaa ili kuleta matunda. Tukishashusha nyavu hatutaki tena kuzirudisha nyavu kule. Tunasema bwana, nirudisha nyavu nikikosa je? Si nitakuwa nimefanya kazi bure. Hofu zinakuwa nyingi za nikikosa, nikishindwa, nikianguka, nikiaibika. Kwa nini usiseme nikifanikiwa je? Haleluya! Mtu anayemwamini Mungu anasema nikifanikiwa je? Haleluya! Nikipata je? Amen. Nikiheshimika je? Watu wasiokuwa na imani siku zote wanaongozwa na hofu, nikianguka je? Nikipata hasara je? Nikishindwa je? Hatuendi kwenye negativity. Kwa nini unaenda kwenye hasi? Kwa nini usiwe positive? Petro akaikataa sauti ya negative, sauti ya pingamizi akaikataa, akasema je, kama nimesema nikifanikiwa je? Akasema kwa neno lako nashusha nyavu. Haleluya! Akafanikiwa. Alichoona pale Yesu, Petro akafanyaje? Kuna hapa biashara ni kumfuata ujamaa, sio kukimbizana hizi nyavu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kazi ya madhabahuni ndio kazi yenye heshima zaidi, ndicho anachoongea Petro pale. Akaacha mtumbwi, akaacha nyavu, akaacha hata wale samaki akwenda kuuza. Mtumishi wa Mungu akaenda kuuza. Haleluya. Akaondoka na Yesu. Anajua mtaji ni huu, sio hii samaki, kwa sababu hii samaki zitakwisha. Ila huyu jamaa amesema neno lake nimepata hao wote. Kaacha huyo, mniseme mnigonge, shauri yenu, na kwenda na Yesu. Haleluya! Kaondoka na Yesu mwanaume Petro na mzee wake yule. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliona lulu shambani. Amen. Akaacha vyote akaenda kulinunua kabisa lile shamba ili apate zile lulu azichimbe baadaye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mbegu ya Bwana ikazaa kwenye maisha ya Petro. Ilizaa. Isipozaa ujue imeangukia barabarani, kunguru ameibeba. Haijapata kuangukia sehemu nzuri, imeangukia kwenye miamba, mawe mawe, imekosa mizizi. Amen. Amen. Imeangukia kwenye miiba, imesongwa songwa. Hebu kuwa shamba zuri la kupokea mbegu za Bwana zipate kuzaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Tumwangalie Baba Esau, Mwanzo 26. Tumwangalie baba yetu Esau, mwana wa Ibrahim. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka 6, mstari wa 12 mpaka 14. Hii tulisoma kidogo wiki iliyopita, lakini ilikuwa ibada ya Kiingereza na wengi hamkuwepo, kwa hiyo tutarudia kidogo kwenye ibada ya Kiswahili. Amen. Tunaangalia mfano mwingine wa mbegu ya Bwana iliyozaa ni Isaka. Tunamwangalia kwenye kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka 6, alafu tutasoma mstari wa 12 mpaka 14. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Biblia inasema ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa Nitakufanya imara kiapo nilichokuapia Ibrahim baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia itabarikiwa. Kwa sababu na hukumu zangu na sheria zangu. Amen. Sana sana. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Mstari wa 6, Isaka akakaa katika Gerari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaka akakaa wapi? Katika Gerari. Amen. Twende mstari wa 12 mpaka 14. Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki mtu huyu, wakamhusudu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamwona Baba Isaka hapa, namna ambapo alijiliwa na mbegu ya Bwana. Haleluya! Alipata fursa ya kupokea mbegu ya Bwana. Amen. Haleluya. Biblia inasema kwamba kwanza kulikuwa na njaa katika nchi ile. Wapendwa, njaa sio kitu cha kutaka. Njaa sio kitu cha kucheza nayo. Labda kama hujui njaa, ila kama unaijua njaa huwezi kucheza nayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Njaa hatuchezi na njaa. Amen. Isaka akaona hapa, ngoja baba yangu aliwahi kutokewaga na kitu kama hiki. Alifanyaje yule baba yule? Alikwenda Misri. Naye akataka inuke aende zake Misri. Akimbia kidogo ile njaa mpaka itakapopita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana akamtokea akamwambia, no, hautakwenda Misri. Kaa katika nchi hii nitakayokuambia. Kaa katika nchi hiyo. Kwa hiyo akashuka akakaa pale Gerari kwa mfalme Abimeleki wa Wafilisti. Bwana akamwambia, nitakuwa pamoja nawe, nitakubariki. Sasa angalia, Isaka akatii. Mstari wa 6 unasemaje? Isaka akakaa katika Gerari. Haikuwa chaguo lake yeye kukaa Gerari. No. Lakini neno la Bwana lilimjia likamwambia hivi, mimi nitakuwa pamoja nawe, kaa katika nchi hii nitakayokuambia, mimi nitakuwa pamoja nawe, nitakubariki. Hilo neno lilimhitaji mtendaji wa neno, mpokeaji, mtunzaji wa hilo neno. Isaka akaamua kutii, akakaa Gerari. Haikuwa rahisi, sio kwamba alipanda tu mbegu siku hiyo ikaota, hapana. Alikaa muda, kwa sababu mstari wa 8 unatuambia hivi, ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi. Haleluya! Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi. Kwa hiyo kabla ya kupanda mbegu tunavyoiona kwenye mstari wa 12, Isaka alishakaa huko siku nyingi. Na Biblia mara nyingi ukisikia siku nyingi inaweza ikarifaa mwaka. Kwa wastani mara nyingi inakuwa mwaka. Kwa hiyo Isaka kaambiwa, kaa hapa nitakubariki. Bado njaa ipo, lakini Bwana hajamtokea. Mpaka unapata wasiwasi, hivi hili jambo nilimsikia Bwana au vipi? Bwana anaweza akasema na wewe, kaa hapa nitakubariki, alafu unaona mwaka unapita hatokei. Haina maana kwamba mbegu yake haitazaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haina maana ya kwamba hatatenda. Ni Mungu wa majira yake na nyakati zake, atakuja tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Isaka ameshakaa siku nyingi hapo Gerari, hajamuona.
Ningekuwa na enjoy kule. Mimi nimekaa hapa kwa neno lako. Amen. Nimelipokea neno lako, kwa neno lako nimekaa hapa. Mbegu ya kwanza ambayo Isaka aliikubali, amen, ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwa ajili ya kukaa Gerari.
Amen.
Ahadi ya Mungu ya kukaa Gerari, akamwambia kaa katika nchi nitakayokuambia, nami nitakubariki, nitakuwa pamoja nawe, nitakubariki. Akamwambia kaa katika nchi hii. Isaka akakaa. Hilo neno hilo ni mbegu ya Bwana. Na moyo uliopokea na kutii tayari huo ni udongo mzuri. Akakaa hapo. Na Mungu akamwambia, wewe nitakubariki. Kwa nini? Kwa sababu ya Ibrahim baba yako alisikia sauti yangu akayahifadhi maagizo yangu. Hapo ndipo tunapoingia wana wa agano. Haleluya. Hapo ndipo tunapokuja tunasema covenant. Haleluya. Kwa nini? Covenant inawahusu wana wa Ibrahim. Haleluya. Agano linawahusu wana wa nani? Wa Ibrahim. Mungu anamwambia Isaka, sio kwa ajili yako wewe ndio maana unakuja kupokea, kwa ajili ya agano nililoagana na baba yako Ibrahim. Ninafanya haya. Mstari wa 5 pale anasema ni kwa sababu ya Ibrahim baba yako aliyesikia sauti yangu akayahifadhi maagizo yangu. Maanake alisikia sauti yangu akalihifadhi neno langu, akaliweka moyoni mwake, na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Maanake alikuwa mtendaji wa neno nililomwambia. Ni kwa sababu ya ile agano na baba yako alikuwa mwaminifu linanisababisha nikutembelee, kwa sababu nilimwambia nitamtembelea yeye na vizazi vyake baada yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Pamoja na wewe una haki ya kutembelewa na Bwana kwa kiapo kile kile cha Mungu kwa baba Ibrahim. Kama Isaka alivyotembelewa, ndivyo na wewe una haki hiyo hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Unayo haki hiyo hiyo. Agano lile lile ni la kwako, linakuhusu pia. Mwambie jirani yako, agano lile linakuhusu pia. Kama lilivyomuhusu Isaka linakuhusu pia. Mwambie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni mbegu ya kwanza ambayo aliambiwa. Unajua Mungu akikwambia fanya hivi nitakubariki, ukishatii kuwa makini kuendelea kumsikiliza namna gani sasa unaipokea baraka. Baada ya kukaa siku nyingi, neno la Bwana likamjia tena Isaka. Mstari wa 12 akalitimiza. Anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Sio alipanda tu, kwa sababu alishakaa siku nyingi. Mbona siku zingine hakupanda? Zimepita siku nyingi. Maanake Bwana alikuja tena na neno, panda mbegu. Sasa ni wakati wa kupanda mbegu. Kwa hiyo Isaka akalipokea neno la pili, mbegu nyingine. Akachukua ile mbegu akampa Bwana. Mimi natimiza neno lako tu Bwana. Akapanda mbegu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akapanda mbegu, Biblia inasema akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Maana yake akavuna sasa matunda ya mbegu ile. Maana Mungu alisema nitakubariki. Hapa neno linasema Bwana akambariki. Kuna siku lile neno la nitakubariki litasema kwamba Bwana amekubariki. Haleluya, haleluya. Leo ipo siku itasema amen. Nibariki. Haleluya. Amen. Watasema Bwana alisema atambariki. Ipo siku watasema Bwana amenibariki. Ipo siku ya ahadi na ipo siku ya utimilifu wa ahadi. Bwana asifiwe sana. Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Kila mbegu moja aliyopanda vipimo 100 vikazaa. Mungu anaongelea kuhusu mbegu, Anaongelea kuhusu matunda ya mbegu. Amen. Anaongelea kuhusu ahadi, anaongelea kuhusu utimilifu wa ahadi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu hakuishia hapo. Anasema na mtu huyu akawa mkuu. Kumbuka hapa ni katikati ya njaa. Njaa ni kali iliyofanya huyu bwana abebe mizigo ahame mji. Lakini Bwana akamzuia kuhama. Wapendwa, kuhama mji sio mchezo. Ukiona mtu anahama mara yuko sijui machimbo mara kibeberu, maana yake mazingira hayana urafiki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Unajua kuhama kunasumbua. Mara mizigo kwenye gari ikae hivi, mara idondoke, mara hivi vitu vinaharibika, wanatumia hela, madalali wanapiga simu wanakula hela kila siku. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona unabadilisha makazi, maana yake haujapenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukiona Isaka anaamua kuhama mji ambao anajua hajui atarudi lini, anabeba virago, hiyo kitu, hiyo njaa ilikuwa ya kawaida. Amen. Maana yake ilikuwa imeshakolea. Alikuwa ameshathibitisha kwamba hii si kawaida hii. Alafu Mungu anamzuia, anasema kaa hapo hapo. Kwa hiyo Isaka balaa la njaa aliliona, balaa la ukame aliliona, lakini baadaye Mungu akambariki, anasema mtu yule akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Amen. Akastawi hata akawa mkuu sana. Kwa hiyo kulikuwa na mwendelezo pale wa kutii neno, kwa sababu anasema mtu huyu akawa mkuu, hiyo ya kwanza, akazidi kustawi, manake Bwana akazidi kumnufaisha kwa sababu ya mbegu ya Bwana. Haikuishia kwenye ile mia, akastawi zaidi. Amen. Na Biblia inasema hata akawa mkuu sana. Ule ukuu wa kwanza ukutosha, akastawishwa zaidi, akafika level akawa mkuu sana, mpaka Biblia inasema Wafilisti wakamwonea wivu. Ukisoma hapo mbele utaona mpaka Abimeleki mfalme akamfuata akamwambia, Bwana, sasa umekuwa mkuu sana kuliko sisi. Mfalme wa taifa anaenda kukiri kwa mtu huyu mmoja, kwa sababu jamaa alikuwa na utajiri mkubwa mwingi na wafanyakazi wengi amewaajiri. Taifa likajitathmini likaona, yaani yule mtu mmoja ni mkubwa kuliko sisi, ana nguvu kuliko sisi. Akamfuata akamwambia, tafadhali tunakuomba utoke katikati yetu, kakae kule pembeni, maana umekuwa mkubwa kuliko sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu bwana alimiliki, alitawala kwa sababu ya mbegu ya Bwana. Sijui kama naeleweka wapendwa. Haleluya. Mbegu ya Bwana ni utii tu. Maana hapo tunasema kwamba la kwanza Isaka akakaa katika Gerari, alimtii Bwana wapi akae. Lakini la pili alimtii Bwana lini aweke mbegu ardhini. Amen. Lakini bado akaja pia akavifukua visima nini na nini, vyote vikamletea maji, ukisoma huko mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Maelekezo yakaja zaidi. Hayo hizo zote ni mbegu. Tii, utapata kuzaa. Haleluya. Umeona kitu kimoja niliwaambia kwamba mara nyingi sana ahadi ya Bwana kuhusiana na mbegu yake inahusiana pia na location, mahali. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niliwaambia Adam ili atawale mbegu za Bwana zizae kwenye maisha yake, aliambiwa alitengenezewa bustani ya Eden upande wa mashariki. Alitengenezewa bustani upande wa mashariki wa Eden, akawekwa mule, akaambiwa kaa hapa. Mbegu inahitaji bustani. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ibrahimu aliambiwa toka huko nenda Kanaani, hapo nitakubariki. Alitengeneza bustani yake ya Eden Kanaani, akaenda huko, Bwana akambariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe mwenzangu, sijui umeambiwa ukae nchi gani? Isaka anatengeneza bustani yake ya Eden hapo Gerari. Haleluya. Oh, praise God. Alipotoka kwenda Ina mahali pake pa kuzalia. Amen. Kwa Isaka ilikuwa hapo Gerari. Amen. Akaja akapanda mbegu, sio sehemu nyingine, hapo Gerari penye ukame ndipo palipomzalia mazao na akafanyika kuwa mtu mkubwa sana. Akazidi kustawi hata akawa mkuu sana Gerari. Kwa Mungu haijalishi huko Kitunda au Masaki au Sinza au sijui Kijitonyama, Tegeta. Bwana akikwambia akanitumikie, usikimbilie kule unakohisi kwa macho yako ndio kuna fedha. Wewe uangalie Bwana bustani yako anaiweka wapi. Haleluya! Kaa hapo utakula pasina shida. Haleluya! Utakula mkate pasina shida. Isaka alikaa katika Edeni yake hapo Gerari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Alisikia sauti ya Bwana, mtumishi wa Mungu alitii. Mbegu ya Bwana ikazaa kilichokusudiwa. Nataka niwaonyeshe mfano wa mwisho kwa leo. Kitabu kile cha pili, kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 17, tutamwangalia mwanamke wa Sarepta pale. Haleluya. Tutamwangalia mwanamke wa Sarepta na nabii Eliya. Hawa wote wawili, kila mmoja kwa nafasi yake alipokea mbegu ya Bwana. Amen. Alihitaji mbegu ya Bwana kila mmoja kwa wakati wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. La kwanza, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, Eliya alitabiri njaa katika nchi ile, mvua haitanyesha. Ile njaa na ukame ukamwathiri mwenyewe Eliya. Likaja neno kama mbegu kwa mara ya kwanza, likamwambia toka hapa, nenda katika kijito cha Kerithi, kakae huko, itakuwa ndege kunguru watakuletea chakula, lakini maji utakayokunywa ni pale kwenye mto. Wapendwa, hiyo ni mbegu ya Bwana. Ilimhitaji Eliya udongo mzuri alipokee. Asingeenda pale ambapo Bwana alimwelekeza, kunguru angeleta chakula pale, wangekuta hamna kitu, asingepata faida. Alipolipokea ile neno, akaenda kule Kerithi, alikaa pale. Kunguru alikuwa anakuja asubuhi, wanamletea chakula, na jioni wanamletea chakula. Mtumishi wa Mungu akakaa pale kwa muda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lile neno likazaa matunda. Matunda yake ni chakula ambacho Eliya alikihitaji wakati ule wa njaa. Alitengenezewa bustani yake ya Edeni kwa muda huko wapi? Katika kijito Kerithi. Haleluya! Naye akalishwa na kunguru. Wapendwa, huyu Mungu ni wa ajabu sana. Haleluya! Ana uwezo wa kumwagiza kunguru aje akulishe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu kunguru huyu anayelea kwa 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 na kuibia saa nyingine nyama umeweka nje na iba huyu. Kuna wakati haibi. Badala hivi kunguru alivyokuwa mroho. Hebu tuone, kwani kunguru alileta nini huyu? Ngoja tuone kuanzia mwanzo pale. Amen. Basi Eliya, kuanzia mstari wa kwanza sura ya 17 Wafalme wa kwanza. Nasoma mpaka mstari wa 7. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Praise God. Haleluya. Nabii amesimama anasema, ila kwa neno langu hakuna mvua mpaka mimi niseme. Manake hata inuke nabii gani mwingine haleti mvua. Haleluya. Umewahi kusikia Waswahili wanasema mchawi aliyemroga kafa? Kwa hiyo Eliya alikuwa anatakiwa asife hapa mpaka alete mvua, maana ameifunga kwa neno la Bwana. Anasema hapata kuwa na umande Miaka hii, ila kwa neno langu. Hawezi kusema hivyo mpaka Bwana amemtuma. Amen. Kwamba wewe ndio utakausha mvua, wewe ndio utaleta. Hata inuke nabii gani duniani hapa, sitasikia. Nenda kasema, akaenda kusema mvua ili ije, mimi Eliya mpaka niseme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mvua ikakauka kwa neno la Eliya. Amen. Mstari wa pili, neno la Bwana likamjia na kusema, mbegu inakuja sasa, mbegu ya Bwana. Haleluya. Na kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Hiyo ndio mbegu ya Bwana. Anaielezea tena, itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mbegu ya Bwana inasema nenda kwenye kijito, kakae hapo, wewe yale maji ndio utayakunywa. Pia nimeshawaagiza, sio nitawaagiza kunguru, nimeshawakomandi kunguru, watakuletea chakula pale. Hivi unaona Mungu alivyo? Mungu anavyokuahidi nitakulisha, alisha komandi hiyo baraka yako. Akikuahidi nitakupa gari, alisha komandi hilo gari lipe. Na ndio maana usipomwamini na kushangaa kwamba mbona nilishaamuru lije, kwa nini uamini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anauangaliaga mwisho tangu mwanzo. Alishakomandi kunguru, mtakwenda pale kuanzia siku fulani kulisha chakula. Wakati hajaongea bado na mhusika. Alafu anakuja na mhusika, je, utakubali neno hili kuwa mbegu ya Bwana? Nenda kwenye kijito na utakula na kushiba. Wapendwa, Mungu ndivyo alivyo, anahitaji tu mtu akumwamini. Akishasema alivyomwambia Ibrahimu nitakubariki, hiyo baraka alishaiagiza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema utakunywa, itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimekwisha kuwaagiza kunguru wakulishe huko. Sio nitawaagiza, nimeshawaagiza. Basi unaona, akafanyika kuwa udongo mzuri, akatii. Anasema basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana. Sema kama alivyosema Bwana. Kama alivyosema Bwana. Kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru walioagizwa na Bwana tangu kabla. Haleluya. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua Mungu kuna wakati anafanya mambo yake ili na wewe ujue kwamba alichokisema ni cha kweli. Bwana mimi ameniahidi. Niliwasomea kwa Luka 1 sura mstari wa 4. Nilikuwa naomba kuhusiana na Bwana kutenda mambo ambayo tumeshatamka, mengine madhabahuni na mengine hivi, naona Mungu mbona hivi? Siku ya kwanza akasema mbegu ya Bwana itazaa. Siku ya iliyofuata akaniambia nitafanya kama ilivyo Luka 1 mstari wa 4. Nikashtuka. Nikasoma mstari kwamba atafanya ili mimi nipate kujua kwamba yale aliyoyasema ni ya kweli, ndivyo yalivyo, yana uhakika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa najua Bwana atatenda tu, ni mwaminifu, na kwa sababu mwenyewe amejifunga ili nijue aliyonifundisha na anayoyafundisha hapa ni ya kweli. Anamwambia yule kwamba nimeagiza kunguru. Unajua kuna vitu ukivisikia unasema kunguru aniletee mimi chakula, kunguru alivyo mroho yule. Hey, mbona naibaiba hapa? Unajua afadhali useme njiwa.
Waswahili wamewahi kuimba njiwa peleka salamu, anaweza akapeleka njiwa. Lakini sasa kunguru. Kunguru, yaani Mungu anaweza akatumia kiumbe ambacho hujawahi kuwaza. Kunguru alibeba nini, Apostle?
Nyama.
Wewe kunguru atabeba nyama akuletee. Eti basi. So anabeba nyama huko, ukiweka ovyo anabeba. Anakwenda anaiba kitoto cha kuku anaondoka nacho. Amen. Ukiweka nyama vibaya hapo nje anabeba kunguru. Kwa sababu nini? Ni mroho wa hicho. Lakini Bwana anasema nimemwamuru kunguru. Utabeba nyama, utabeba mkate, utampelekea Elia. Na kunguru walikuwa waaminifu. Asubuhi mkate na nyama wanabeba mdomoni, wanaleta kwa Elia. Jioni mkate na nyama. Yule mroho, amen. Yule mroho alileta mkate na nyama asubuhi na jioni. Mpendwa, kuna ahadi za Mungu zinakuja. Nimeshasema ahadi za Mungu zingine zitakujaribu wewe mwenyewe. Kunguru. Sasa bwana, ungesema njiwa. Au nimesikia vibaya kunguru. Kunguru, kunguru. Ukicheza tu hapo umekosa muujiza. Bwana anasema nimesema kunguru. Anataka Mungu ujue kwamba anaweza akatumia kiumbe chochote kile kukuletea baraka. Haleluya. Mungu anaweza akamtumia hata huyo shetani anayekupora baraka, anaweza akakuletea baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwani Farao si alikataa kuachilia ile siku ya mwisho, si aliwafukuza mwenyewe? Ametokeni haraka haraka, ondokeni. Atamtumia adui huyo huyo kukuachilia uende zako ukafanikiwe huko. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kunguru akaleta nyama asubuhi na mkate. Elia hakuamini macho yake, lakini kwa sababu anamjua Mungu akala, akanywa, akajipumzisha. Mstari wa 7 anasema ikawa baada ya siku kupita, baada ya kitambo kidogo, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Ametabiri mwenyewe ukame umemdhuru mwenyewe. Amen. Haleluya. Kuna wakati manabii wanatabiri huwa saa ingine nawaambia kwamba usije ukafikiri wewe haupo kwenye unabii huo. Unajua saa ingine unabii unakuja unasema ole wake mtu anayefanya kazi ya Bwana kilegevu. Saa ingine nabii anafikiri yeye hahusiki. Inawezekana Mungu anamwangalia na yeye mwenyewe yupo anafanya kazi ya Bwana kilegevu. Mungu analeta ujumbe wa jumla na yeye mwenyewe anakemea humo humo. Anayeongea pale ni Roho wa Bwana. Anakemea wote pamoja na huyo ambaye kichwa chake kinatumika. Haleluya. Elia katabiri ukame. Amen. Ukame ukamwathiri na mwenyewe. Bwana akaanza kumtetea sasa. Sasa umetabiri ukame, sasa tunafanyaje? Mungu akamwambia, oh, sasa toka hapa. Naenda kukuficha kule kwenye kijito cha Keritho. Kule utakula na kunywa. Akakaa pale, baadaye pakakauka tena. Sasa Mungu anamhangaikia sasa mtumishi wake na asife njaa. Maana akimwacha njaa ile ile inamfisha na huyu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa linakuja mwanamke wa Sarepta. Neno linakuja tena. Amen. Lakini neno moja hapo, hivi unaona hawa viumbe wanavyokuwa watii. Kunguru ameamriwa peleka, amepeleka haraka. Lakini sisi Bwana utaanza kujiuliza hapo. Haya maakili mengi haya sijui saidia na shida. Mbona kunguru hakuwa na shida? Peleka, huyu amebeba. Hajasema mimi sijawahi kumpelekea mwanadamu chakula, sasa inakuwaje? Kabeba kapeleka. Amen. Shida sisi wa kujiuliza uliza sisi. Hebu tuwe watii, kunguru asituzidi. Amen. Mbegu ya Bwana inakuja tena mara ya pili. Kwanza mstari wa 8 mpaka wa 16. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama nimemwagiza, tazama nimekwisha kumwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Neno linamwambia habari ya baadaye, lakini Mungu amekwisha kutenda. Anamwambia unaitaka baraka hii, Nimeshaiandaa, nenda ukakutane naye. Hili sasa neno limekuja kama mbegu sasa. Linatafuta udongo mzuri wa kuzaa wa hili neno sasa kuwa kweli katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Lakini kwenye ulimwengu wa roho Bwana kesha maliza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Eliya amepokea mbegu ya Bwana inayotaka izae faida kwenye maisha yake. Mbegu ni hii: ondoka, nenda Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Sijamwagiza tajiri wala mbaba, mwanamke mjane aliyefiwa na mume wake. Nenda kakae katika ile nyumba yake. Wao wakikufikiri wewe ndio mume wake au sijui na nini, hiyo shauri yako. Hii ni mbegu ya Bwana. Nenda kwa mwanamke mjane ukakae naye hapo, uishi naye hapo, atakulisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Wakiinuka wale walio watakatifu kuliko Mungu, watasema haiwezekani Mungu akampeleka huyu akakae ndani ya nyumba ya mjane, kwani wababa hawapo? Licha ya mazingira magumu hayo na hatari ya kuchafuka. Unajua swala la kuchafuka, kuharibu ushuhuda. Wapendwa wanasemaga utaharibu ushuhuda. Licha ya kwamba huyu bwana ushuhuda ulikuwa hatiachi kuharibika, huyu bwana akapokea mbegu ya Bwana. Amen, akaenda. Mstari wa 10. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji ule, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tufe, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope. Neno la Bwana sasa linakuja, mbegu ya Bwana inakuja. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee. Wewe nenda kapike kama ulivyosema, ila niletee mimi kwanza, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoileta mvua juu ya nchi. Neno, mbegu ya Bwana hiyo. Nenda tengeneza mkate, kaniletee lunch na utengeneze mkate kwangu mimi kwanza nile, alafu uende ukajitengenezee wewe na mwanao. Hivyo unaona hizi zote mbili zina jaribu fulani hivi la kutaka ushuhuda, muujiza kupotea. Lile la kwanza, Kristo kunguru akuletea chakula. Amewazawaza akaenda amekula kweli. Ili la pili lina ugumu wake. Kwanza nenda nyumbani ukaishi kwa mwanamke mjane. Na nyumba za wakati ule vidogo vidogo. Nenda kakae kwa mwanamke mjane. Hilo nalo ni jaribu. Neno linakuja na mbegu, jaribu. Nikakae kwa mwanamke mjane au nikakae nyumba ya pili niwe nakuja tu hapa kula. Bwana amwambia nini? Kaa humo ndani ukaishi naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na huyu mwanamke mjane ana mtoto. Haijalishi uko mtaani wakimwambia wewe una baba wako pale, no problem, wewe kaa hapo. Kwa hiyo Eliya alikuwa na mazingira ya kupoteza muujiza ule. Kingine kinakuja sasa, neno linakuja kwa huyu baba. Mbegu ya pili inakuja kwa baba ambaye alishaambiwa na Bwana.
Nilisema nitengenezee kwanza mimi hicho cho kimkate, afu kajitengenezee wewe na mwanao. Unaweza kumuona huyu mchawi ukampiga kabisa. Mbaba mzima huna huruma. Mimi nakwambia hapa kuna mtoto anataka kufa njaa. Wewe unasema mbinafsi nikutengenezee wewe kwanza. Lakini Elia amekuja na neno la Bwana, anasema 13, Elia akamwambia usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee. Hiyo ndio mbegu hiyo. Lete kwanza mkate mdogo kwa nabii wa Bwana. Panda mbegu kwanza kwa nabii. Amen. Kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, utakapofanya hivyo, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Mbegu ilikuwa inatafuta udongo mzuri. 15 ikapata. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Yeye mwenyewe yule mama na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi chakula. Siku nyingi maana yake nini? Eliya alikuwa anaishi mule. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alikuwa sio kwamba akiamka asubuhi mswaki anaenda kupiga nyumba ya jirani kutunza ushuhuda, anapiga mswaki hapo nje wanamuona. Kwani huyu mtumishi wa Mungu vipi? Kapagawa huyu. Anafanya nini huko ndani kwa mjane? Amen. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha nabii wake Eliya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, hii ni mifano ya mbegu ya Bwana iliyozaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuwa msikivu, usikae sana moyo wako kwenye mali au ukakaa moyo wako kwenye fedha. Utakuwa mtu ambaye huna ushuhuda. Kaa katika mkao wa kumsikiliza Bwana. Mungu anataka tuishi maisha ya kupanda na kuvuna. Yule bwana aliitwa ni mpanzi. Alienda akapanda. Mpanzi kama amepewa hili jina, maana yake ni tabia yake ya kupanda na kuvuna. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Alipompeleka Adam kwenye bustani ya Eden, alikuwa anampeleka ili awe mpandaji na mvunaji. Mkulima hapandagi siku moja tu ikaisha. Anapanda, anavuna. Na akivuna katika yale mavuno anatenga bado mbegu tena kwa ajili ya kupanda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kuna watu hapa akipata mavuno yake, mavuno ni hata pesa umebarikiwa, au mshahara umepata, faida umepata kwenye biashara, hayo ni mavuno. Ukipata tenga mbegu. Usipotenga mbegu ya kupanda tena, hiyo kitu itakufa, kwa sababu hutakuwa na mavuno. Mkulima asipotunza mbegu ya kupanda tena, atapata wapi mavuno? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mkulima anaendaga na mbegu ya kuleta mavuno. Alafu akipata mbegu anasubiri mbegu ipate kuota na kuzaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utasoma na kusaidia hiyo kusoma Zaburi ya 126 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, Zaburi ya 126 mstari wa 6, ingawa mtu anakwenda zake akilia azichukuapo mbegu zake za kupanda. Unajua kupanda huwa kunaletaga yani kilio kile kwamba yani napanda, kama Petro alivyosema, mimi nafanya hivi kwa neno lako tu. Amen. Maana ina maumivu kupanda, lakini mavuno yana furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ingawa mtu anakwenda zake akilia azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Miganda maana yake ni mavuno. Anapoenda kuichukua sasa, kutokana na zile mbegu alizopanda kwa maumivu, Anarudi akifurahi. Wapendwa, hakuna mtu ambaye hapendi kuvuna. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mavuno ni baraka. Lakini sasa baraka inatengenezwa na mbegu. Bwana asifiwe sana. Angalia Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5. Jina la Bwana libarikiwe. Yakobo 5. Yakobo sura ya 5 mstari wa 7 unasema hivi. Oh, sorry, mstari wa 10 na, oh, sorry, nimeenda Petro. Yakobo 5:17. Mstari wa 7, sorry. Yakobo 5 mstari wa 7. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Anaongea kuhusu uvumilivu. Hapa anatoa mfano wa mpandaji. Amen. Ungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Ya Kiingereza anasema mazao ya mbegu ya thamani. Amen. Yaani mazao yanayotokana na mbegu ya thamani. Huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na mwisho. Kwa hiyo anavumilia apate mazao baada ya kupanda ile mbegu ya thamani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo Zaburi ya 126 mstari wa 6 na hii tunaongelea mbegu ya thamani. Maana yake nini? Tunavuna alafu ili upate mazao, mara nyingi mbegu unazotenga zinakuwa legelege za thamani. Mpendwa, kaa katika mkao wa kumtii Bwana. Amen. Haleluya. Kaa katika mkao wa kumtii Bwana, ukijua kwamba mbegu ya Bwana huzaa. Amen. Ulimtii Bwana katika utoaji fulani ukatoa. Mungu kila utoaji anauhesabu kama mbegu, itazaa tu. Amen. Unajitoa kwenye kazi ya Mungu. Amen. Bila unafiki unafanya. Amen. Hata kama wengine wakikataa, wewe unafanya. Hakika hiyo mbegu ya Bwana itazaa tu. Haleluya. Itazaa. Amen. Itazaa. Akikwambia Mungu beba kilo moja kampe jirani ambaye ana njaa, wewe beba. Ukishabeba hiyo ni mbegu ya Bwana, hakika itazaa. Inaweza isiwe leo, kesho, kama kwa Isaka, lakini alikuja akapata mavuno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, mbegu ya Bwana itazaa. Mungu sio mwongo. Ibrahim alimshuhudia Bwana akimpa uzao na mali nyingi kama alivyomwahidi. Mbegu ya Bwana ikazaa. Amen. Isaka akaona hayo hayo. Amen. Mbegu ya Bwana ikazaa. Petro aliona mbegu ya Bwana ikizaa. Elia, mifano iko mingi kwenye Biblia. Msikilize Bwana. Amen. Usiwe mtukutu, utakosa shuhuda na utakosa kuendelea. Amen. Ukitaka kuondokana na maisha haya ya uduni duni, panda mbegu kwenye kazi ya Bwana. Amen. Kazi ya Bwana sio lazima kanisani. Msikilize Bwana na akikwambia atatoa hiki kwa yule huko mtaani. Kama umesikia sauti ya Bwana, peleka, itakuletea baraka. Haleluya! Kwa sababu ukitii tu, hiyo ni mbegu ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ukisikia hata kama Bwana anasema kitu hiki peleka kwa pastor, peleka. Wala usiseme hapo hana hela yule. Hana hela. Mungu anataka ambariki na hicho kitu ambacho wewe unampa. Haleluya. Wewe ukisikia peleka, hiyo inakuwa ni biashara ya Bwana, sio ya kwako wewe. Amen. Nao utafurahia matunda yake. Kama ni rafiki yako wewe tii kule Bwana anakukwambia utii. Na akikwambia nenda kakae Kitunda, usitake kwenda kukaa Masaki kwa watu wa heshima. Bwana akikwambia Kitunda, Kitunda. Amen. Hapo ndipo atakapokuheshimisha, utakuwa level moja na hao unataka kuwakimbilia huko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mbegu